Nilivyokuambia, ukichora picha ya baskili kwenye, ukibandika baskili kwenye ukuta na baskili ya kikweli kando ya ule ukuta, ile kompyuta haiwezi kujua baskili ya kikweli ni ipi, ni ile ya kikweli ama ni ile ya kwenye ukuta, haijui. Zote mbili ni baskili. Na mara nyingi ukiangalia videos za self-driving cars huwa haiwezi ku identify watu namna ile inavyotakana ku identify watu. Kwa hivyo kompyuta bado ina shida na bado yahitajika effort kuweza kuifanya iweze kuwa better and better. Na yani mambo yabadilika haraka, kwa sababu soon itakuwa wewe you can ask the computer yafikiria nini. Hivi sasa huwezi. Baada ya muda mfupi itakuwa waweza kuidadisi ile kompyuta, hebu niambie fikra zako ni nini. Majibwa ni kwenye nchi nyingine wasema it is better to have a dog than a friend. Yani kule marafiki zao ni majibwa. Jibwa lapelekwa kwa dentist, jibwa lapelekwa kwa hospitali, lende likafanyiwe check up, lafanyiwe x-ray. Jibwa na check up yake. Haya majibu hapa mtaani hata siku moja hajafika hospitali. Lakini kule kuna majibu pengine kila wiki, kila mwezi yapelekwa akaangaliwe. Sasa haya majibu yatakuja kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa kijijibwa ambacho ni mashini. Na wajua uzuri wake ni nini? Hakili. Kwa hivyo hakina haja ya kuchafua chafua nyumba na mikojo mikojo, mavi mavi, hakuna. Kwa hivyo itakuwa ni kijidude kizuri, maanake ni kijijibwa chafuata amri zako tu. Hivi sasa kuna majibu ambayo utaweza kumchukua wewe ni mkorofi jibwa yule mpaka umletee trainer. In the future itakuwa hakuna tena mambo ya kumtrain yule jibwa. Akija yule jibwa yuko trained. Hivi sasa kuna personal robots ambao yuweza kuwa yuwakaa na wewe akazungumza na wewe. Wajua shida tulionao manyumbani mwetu ni kuwa sasa wazee wetu watashughulikiwa na nani ikiwa yani sisi watoto sote tuko makazini, mzee atashughulikiwa na nani? Hili swala limetatiza watu siku nyingi. Baada ya muda mfupi mzee atakuwa hakuna haja ya wewe kumwangalia, ataangaliwa na nani? Kuna kimashini pale kitakuwa cha mtizama, cha msemesha, amkumbusha yale zamani, amwambia hebu niambie kuhusu utoto wenu, mlikuwa mkivuka Fort Jesus eh? Mlikuwa mkivuka Fort Jesus, nielezee zaidi. Yazungumza na yeye kama mtu na yaweza kumjibu kwa lugha takayo. Leo mimi nazungumza Kiswahili na lafdhi ya hapa, lau kama nataka kuibadilisha hii speech iwe lafdhi ya Nairobi, basi hapa hapa na, yani at a click of a button naweza kubadilika kabisa ikawa nazungumza ki Nairobi mimi, Kiswahili cha kule, just at a click of a button. Kwa hivyo imagine tuenda wapi kwa future na imagine tuntoka wapi. Lakini swali nilirudi pale pale, je, kompyuta yetu iko on ama bado iko off? Iko off. Kwa nini? Kwa sababu hatujaanza kujiprepare. Leo sisi tuna vijana wankaa hapa hawajaanza kuinteract na ile technology. Kompyuta imewashwa ama inzimwa? Bado tumeizima. Tutaweza kujihami vipi sisi? Kwa sababu zile kazi zote tunazofikiria tuweza kufanya haziwezekani tena. Leo hakuna haja ya designer. Mimi leo hapa kwenye simu naweza mpigia designer ile poster ya Mandhry Motivational Talks imetengenezwa na mtu ambaye amekaa kaipanga itakuwa vipi nini. Baada ya muda itakuwa Mandhry Motivational Talk waweza kusema kwenye simu tu hapa ikakutengenezea poster vile utakavyo. Vipi, mfurahi na hii? Ah, taka tena nyingine, itakuonesha ya pili na ije, hii bado, tengeneza ya tatu, itatengeneza ya tatu, na haichoki ile kompyuta. Si kama binadamu atakwambia salala unzidi bana, ile ya kwanza tumia hiyo hiyo, kwani waja kuzungumza siku moja tu lazima ikae vizuri, ni lazima gani hiyo? Lakini ile kompyuta itakuwa hakuna tena kuzungumza, waipa instructions ya kufanyia. What will happen to the designer? What will happen to watoto wetu ambao leo wamesoma Adobe Illustrator, wamesoma Photoshop na bidii yote? What will happen to them? What will happen to kazi yangu mimi ambao mara nyingine hufanya utafiti? What will happen to zile biashara ambazo na interact nazo mimi, na baada ya muda itakuwa si lazima mimi ni interact nazo, kuna mashini yazungumza nazo, ikituma oda, ikilipa, mimi napokea vitu tu upande huu. Hizi kazi zote zitakuja kuwa hazina maana. Kazi zitakazobakia ni gani? Pengine wafagiaji watabakia, sio? Maanake lazima kufagiliwe nyumbani, tutakufa na mavumbi. Lakini hata hiyo pia jamaa wanatoa kirobot, hurudi kikajichaji, Kisha kikafagia kikarudi pale. Ukija wewe jioni wataka kujua hichi kirobot kimfagia ama kilikuwa kinlala, waweza ukabofya kwenye simu yako ikakuonesha kila mahali ilipofagia. Unaingia chini ya mvungu, unaingia hapa mfika, ukaangalia map ya kuonesha inaingia wapi. Weka mtu wa kazi leo uangalie kama kutafagiliwa chini ya kitanda. Sasa baina ya yeye na kile kirobot kichosema nani ana afadhali? Ile ikija wewe waweza kuona paka map. Ndio muulize yule jamaa nkuja, unampa shilingi 100, mbona hata chini ya kitanda ukupitisha ufagio wewe? Ah, sikuona bana kama kuna vumbi, naona kuko sawa. Alafu chini ya kitanda nyinyi mwenda tafuta nini chini ya kitanda? Mwatakia nini mavumbi yaliyoko chini ya kitanda? Wachana nayo. Kwa hivyo tumefika hapo kuwa twenda kuwa teknoloji yachukua kila kazi. Sasa mimi na wewe tutajitayarisha vipi? Mimi na wewe hatuna njia nyingine bali kujielimisha na elimu hizi ambazo kila kukicha zabadilika. Usifungue simu ukafungua nyimbo tu, ama ukaangalia watu wapigwa mawe Nairobi, wafukuzwa na mapolisi, Kasamueli akimbia. Hayo si mambo ya kuangalia kwenye simu. Angalia haya yatakayokufaa siku za mbeleni. Jisomeshe vipi utaitumia teknolojia kuweza kuvifaa vizazi vya mbele. Leo imekuwa teknoloji imesonga sana. Ikiwa tuna picha ya marehemu mzee, naweza kuichukua ile picha mimi nikaiweka kando yangu. Sinafikiri mmeiona hii kwenye TikTok. Wachukua picha mbili, picha tu still images, wazieka, alafu wale watu waweza kuja wakasalimiana wakahagiana kama ambao wewe na babako, yani sasa mumepatana tena. Kwa hivyo mumepatana wapi? Ndani ya TikTok. Kuna filter ya kufanya kazi hiyo, waeka picha mbili yafanya vile. Na vile vile kuna filter kadha wa kadha. Kuna watu wajifanya waimba, kumbe si sauti yake. Kuna watu wajifanya wasoma Qurani, si sauti yake kabisa, tena sauti ya Sudais twaijua, wajifanya yako. Sasa hizi mambo haya yatakuja kuendelea na yatakuja kuwa ni mengi, na ndiyo mambo ambayo kama hukujitayarisha leo, basi kesho mimi na wewe sote tutakaa tuangaliane, hatuna kazi. Ile kompyuta yetu iko wapi? Bado iko off. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwenu nyinyi nyote ni kwa kila mmoja afanye juhudi, kwa sababu kutakuwa na opportunity ya kuweza kuifunza kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Hapo ndio tutaifunza kompyuta kuwa dawa ya mbu na dawa ya kitwa ni tofauti. Moja ya ua mbu, nyingine ya tibu binadamu. Kwa hivyo inshallah tupokee adhana, alafu baada ya hapo naweza kufungua maswali. Shukran, jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.